Haya hayana mashiko kabisa kwa sababu kuu ifuatayo. Nashukuru naibu spika ameeleza vizuri sasa hivi, na kama nilivyosema msemaji mkuu wa serikali kaeleza vizuri vile vile, ni kwamba ukisoma kwa macho ya kisheria sheria ya ukaguzi, the Public Audit Act sura ya 418, na kama ilivyorekebishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano mwaka 2012, sheria hii inawataka maafisa masuuli makatibu wakuu, waandae taarifa ya kuelezea madhaifu yote tuliyoelezea CAG katika maeneo yao, na taarifa yao wampelekee katibu mkuu wa hazina ambaye wanamuita Paymaster General. Kwa hiyo kila katibu mkuu ambaye kuna swala lake limeongelewa anatoa maelezo na mpango kazi namna kutatua hayo, kumpelekea Paymaster General, katibu mkuu wa hazina. Hayo ni mahitaji ya kikatiba, ya kisheria, katiba ya kisheria. Na akishapokea Paymaster General, sheria inamtaka yeye sasa ajumuishe, sasa awe na consolidated report, ajumuishe hizo taarifa na huo mpango kazi, na anauwasilisha kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha anachokifanya ni kuwasilisha mpango kazi na hayo majibu ya serikali, anaweka mezani, anawasilisha bungeni au anaweka mezani bungeni. Na nikiwakumbusha tu kwamba kifungu cha 30 kifungu cha 3 cha sheria hiyo kinasema bayana kwa taarifa ya waziri wa fedha itawekwa mezani concurrently, sambamba na taarifa ya ukaguzi ya CAG. Yaani zote mbili lazima ziwekwe kwa wakati mmoja mezani. Kwa hicho ndio kitu ambacho ningependa ndugu zangu wanahabari mkiangalie vizuri. Na ukisoma order paper ya tarehe 11, orodha ya shughuli bungeni tarehe 11, kuna msururu wa taarifa 6 za ukaguzi, halafu na alitoa waziri wa fedha, halafu anakuja kutoa mwishoni majibu ya serikali na mpango kazi kutekeleza yale yaliyoainishwa. Na wote tukumbuke ukaguzi wa CAG ni mpaka Juni mwaka jana. Sasa sisi tulichofanya ni kueleza tunafanya hivi, wala hatubishani na CAG. CAG naweza kusema ndio facilitator mkuu, msaidizi mkuu wa kazi tunazozifanya, kwa sababu yeye ndio anaainisha mapungufu yako wapi, na kazi yetu si kuyafanyia kazi ya mapungufu. Sasa wanaolalamika ni kwamba kwa nini tunafanyia kazi ya mapungufu? Nashangaa, sijapata kuona kitu kama hicho duniani. Kwa nini tunafanyia kazi mapungufu? Na tukumbuke tu ibara ya kifungu cha 30, kifungu kidogo 39 ya kifungu kidogo cha kwanza kinasema taarifa zote za ukaguzi za CAG zikishawekwa mezani ni public documents. Kila mwananchi ana haki ya kusoma na kujadili. Sasa hapo tumefika, ndio sheria inavyosema. Sasa kilichotokea hivi majuzi ni kwamba CAG baada ya kuweka mezani taarifa yake akaongea na waandishi wa habari. Sasa waandishi wa habari wakapata picha ya sehemu moja tu ya kilichowekwa mezani bungeni. Ndio kikaja kesho yake magazeti akasema sisi tuwalaumu, mmefanya kazi nzuri sana. Sasa na nyie mko sharp sana, mkaanza kutupigia simu sisi. Sasa mnafanya nini? Nikasema unajua mnatuuliza maswali kwa sababu hamjapewa taarifa nyingine ya pili iliyowekwa mezani. Lakini kwa sababu hakuna sheria inayosema akisha wasilisha CAG aje kuongea na waandishi, na sisi haituzuii, tukasema hapana. Badala waziri moja moja kujibu, anayejibu Nipashe, anaongea sijui na gazeti gani, hongera. Tukasema hapana, hebu tujipange, tunawaheshimu hao vijana wanafanya kazi ngumu. Hebu ngoja, wote tuna maswali, basi hebu tuelezee pale tumefanya nini na tumepokeaje taarifa. Na wote kama mnakumbuka, Mawaziri wanakuja hapa wanampongeza sana CAG kwa kazi nzuri aliyofanya. Ameainisha mambo mengi ambayo tukuyaona na ambayo tunawajibika kuyafanyia kazi. Sasa jamani, kuna dhambi gani kuyafanyia kazi hayo masuala? Na hiyo ripoti mwisho Juni mwaka jana. Hivi kweli serikali gani miezi 10 yote hakuna kilichofanyika? Yaani hiyo ndio wangefurahia wakina Zitto wangefurahi. Ila sasa kichekesho, mimi niulize, hii sheria inasema imesema wapi kwamba ila vyama vya siasa ikiwemo ACT wao ndio wana haki kujadili na kuongea na waandishi wa habari? Haijasema popote. Ni haki ya kila Mtanzania na ni haki yetu sisi ambao tumeweka juu ya meza kueleza upande wa pili. Hatupingani na CAG, hapana. CAG ni sehemu yetu, ni sehemu ya kuiamsha serikali, kuieleza serikali kuna matatizo pale, na ndio maana tunamuunga mkono CAG kwa kazi kubwa anayoifanya na tunampongeza, na ndio maana vile vile kila mwaka tunazidi kufanya vizuri vizuri zaidi na zaidi. Mtakumbuka mahati machafu, hati chafu zilikuwa ngapi miaka 5, 6, 7 iliyopita? Kwa ajili ya CAG tunajidhibiti kila mwaka. Safari ni hati chafu tatu kwenye halmashauri zetu, na wale watatu wote wameshughulikiwa. Sasa tunafikiri mwaka kesho kuna mtu atakubali kushughulikiwa? Kila mtu kutakuwa na hati safi, pengine itakuwa shida kuzipata, itakuwa nadra kama mvua wakati wa kiangazi.